Unalielekeza kwangu, kwa mwalimu au kwa Lina?
Sasa Godi, kwa sababu rafiki zetu wameingia katikati ya interview na lazima tuwe nao wote. Mtazamaji wa Super TV, kulia kwangu yupo Godi Yanga. Sasa huyu hapa mnamfahamu Chuma.
Chuma hii.
Kulia kwangu tena, yani kulia kwa Godi yupo Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe. Alafu kushoto kwangu yupo Lina Yanga. Hii battle, hii duet haitakaa itokee. Naanza na nyungu ya mawe kwanza.
Kula chuma.
Nyungu ya mawe, kula chuma hicho. Chukua hiyo.
Kwanza ndugu yangu, tunazungumza katika kombe kubwa.
Yeah.
Ukiangalia katika historia kwa Yanga ndani ya misimu miwili Ngao ya Jamii imekuwa kama nyumbani kwake, yani inafanya inavyotaka. Yani sio Ngao ya Jamii na anapiga mwingi. Na sio kupiga mwingi, anampiga mtani. Yani Madunduka anapigwa kama amekodishwa, sio kwa bahati mbaya, kwa quality ya iko kikosi.
Yeah, sure.
Tunaenda katika Ngao ya Jamii pale Tanga. Tunataka tuweke rekodi mpya katika ardhi ya Tanzania ambayo haijatokea na bado haijavunjwa, kwa Yanga anaenda kuchukua kikombe cha Ngao ya Jamii mara tatu mfululizo Mkwakwani pale Tanga.
Mkwakwani pale.
Na rekodi hiyo ndio anataka Yanga kuivunja mwenyewe. Kama unakumbuka 2015 Yanga bingwa, 16 Yanga bingwa, 17 Yanga bingwa.
Na saba ya.
Hizo mechi zote anakuwa bingwa, Yanga anampiga Azam. Na Yanga anakutana na Azam katika nusu finali.
Nusu finali ndio.
Si umeelewa sijui? Kwa kuna rekodi Yanga ambazo wanataka kuzitengeneza katika Ngao ya Jamii na
Ile tupiga hat-trick yani mara tatu mfululizo.
mara tatu mfululizo.
Na hii hapa tuna mara mbili, ile mara tatu mfululizo tumefunga Azam.
Azam.
Azam hii
Msimu mara tatu mfululizo anakula madunduka.
Madunduka.
Bana sawa, tukisalia hapo hapo nyungu ya mawe, nadhani uliniambia kwamba kuna surprise, kuna bahasha, sijui kuna nini.
Hii hapa basha mzee baba.
Bila shaka kuna mtazamaji wa Super TV, nyungu ya mawe ana mambo mengi kweli kweli. Amekuja na bahasha, inasomekaje hapa nje?
Hii hapa baba.
Mwalimu una vitu vingi kweli kweli.
Imeandikwa rekodi ngao ya jamii.
Jamii.
Hii hapa mtazamaji wa Super TV imeandikwa rekodi ngao ya jamii. Lina, umeiona?
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho.
Mwalimu ana nondo.
Mwalimu ana nondo. Kuna nini humu mwalimu?
Mwalimu anatembea na nondo.
Tufungulie.
Yaani hapa humu tumeweka wasikilizaji na watazamaji wa TV kubwa Super TV, watu wapate rekodi kuanzia, unajua sehemu yoyote watu wanachukuaga miaka 10.
Aha.
Miaka 10 ndio kila kitu.
Ni rekodi za miaka 10 za wow.
Miaka 10 Ngao ya Jamii, kwa sababu tunaenda katika Ngao ya Jamii.
Ya jamii.
Ndani ya miaka 10 ni nani mwanaume katika nchi hii?
Sawa sawa.
Ndani ya miaka 10.
10.
Ukiangalia katika rekodi hapa tuanzia 2013, si ndio?
Ndio?
13 mpaka mwaka 2023 ndio miaka 10.
23.
10 hiyo.
Ukiangalia 2013 Yanga anakuwa bingwa goli 1-0, anampiga Azam.
Ala.
2014 Yanga anakuwa bingwa, anampiga Azam chuma 3.
Azam pia akalia 3 pale.
15 Yanga anakuwa bingwa, anampiga Azam chuma 8 kwa penalti 8 kwa saa.
Kwa penati kwa 7.
Si umeelewa?
Ndio.
16 ndo bahati mbaya tu ile 16 nakumbuka ile Yanga baada ya Yusuf Manji kupata changamoto, Yanga atakuwa stable, Azam nao anapata ubingwa kwa kuifunga Yanga kwa penalti, ndio kwa kufunga Yanga kwa 4-1 kama nakumbuka.
Azam. Kwa penati lakini ndio? Kwa penati 4-1 sahihi.
17 Madunduka sasa.
Atufunga kwa penalty.
Madunduka ndo kwa bahati mbaya. Yaani ndo hiyo ndo nimeona hii Madunduka atufunga sisi kwa penalti.
5-1.
15 kwa ngapi?
Kwa 4.
Kwa 4 kwa penalti moja.
Kwa 4.
18 Yanga Madunduka tena. Kama unakumbuka kama mbele ya Mtibwa nahisi kama alichezea nani humu?
Mbele ya Mtibwa.
Kama sio Arusha kama sijakosea.
Ya, wakashinda goli 2-1.
2-1.
2-1.
Ya kabisa.
Alafu 19 ndo Madunduka anacheza na nani?
Na
Na Azam.
Na Azam
Chuma 4 kwa ngapi?
kwa 2.
Kwa 2 ndio ile kina ana bahati ndio ile kina Kahata kama unakumbuka ile.
kwa 2. Azam wajawa na bahati kabisa. Ya kabisa.
2020 Madunduka sasa wanacheza na Namungo. Namungo ile ambayo inaenda Confederation.
Ya.
Anamtoa De Agosto ya Angola.
Hao walishinda goli 2 bila ilifanyika Arusha ile kama unakumbuka. 21 ndio nakumbuka sasa mzee baba.
Predator mara ya kwanza ile.
21 mechi ambayo ama kwa hakika iliweka historia.
Ndio mara kwanza.
Anakuja Mkongomani Fiston Mayele, watu wakasema yaliyomo yamo kweli, lakini alichokifanya kila mtu akabaki. Bila shaka Lina na wewe utakuwa mmoja wao, sema vipi huyu Predator
Predator hili. Kwa mara ya kwanza jini lilikuwa limeingia nchini.
ikawa 1-0. Yes kabisa.
Of course, yani ndo ile mechi kama unakumbuka dakika 11. Fiston Kalala Mayele anachukua, anapiga chuma.
Lakini 22 pia Yanga wakatwaa pia.
Yanga 22 mnafahamu, wakatangulia goli la kwanza, mama yeye anafanya hivi.
Lile ambalo CEO wao anafanya hivi.
Anacheka nyungu ya mawe, sijajua bado anacheka nini. Hii bahasha itaenda mpaka Tanga, hii bahasha
Unajua sababu gani?
Hii ndio
itaenda mpaka Tanga, na baada ya tarehe 13 ile wakati wa sherehe na shamra zinaendelea, tutaionyesha pia hii bahasha. Tulikuwa tunaongea hapa na Godi Yanga nyungu ya mawe. Ngoja sasa tuongee na Lina Yanga. Moja kati ya vitu ambavyo watazamaji wa Super TV wanahitaji kufahamu hivi sasa ni namna ambavyo Mwalimu Miguel Gamondi atakwenda kufanya kitu bora katika mchezo wa ngao ya jamii kule Tanga. Mimi naomba unaambie kitu gani ambacho kinakupa imani ya kwamba Yanga anakwenda kutwaa taji la ngao ya jamii pale Tanga? Kikosi au nini?
Kwanza wewe mwandishi una wivu sijui. Hivi kwanza hujanipongeza sasa, unajua kupata hizi kadi ni nadra sana. Alafu unasema hivi ila
Okay, sawa. Sawa Lina, twende taratibu. Mimi ndo mwenyekiti wa kikao, sio Godi. Sasa twende taratibu.
Haya, nipongeze kwanza.
Mimi kama host wa Super TV na kupongeza Lina Yanga kwa mwaliko huu mkubwa.
In English now.
In English, okay. I just congratulate you, you know.
Oh, sorry, don't kuchapia here. Thank you. Thank you a lot.
Okay.
For sure your question, I'm very interested of it. Ni kweli kocha Gamondi amejipanga vilivyo. Na ukiangalia mimi nilikuwa nawaambia watu kuna timu zikija vibaya zitapigwa 10 and the results came out. Magereza juzi imepigwa 10, leo tumecheza mchezo kule Avic 6, Ngushi sasa amefunga 2 kidogo hat-trick. Sijajua matokeo ya JKU jioni ya leo. Lakini walikuwa wanacheza na JKU. Sasa niambie Ngushi yule ndo sasa ndo Mayele wa Bongo. Ametuachia.
Mayele wa Kitanzania, Ngushi.
Sasa kama ninavyomrejelea hapo Mwalimu Yanga, he once said tuna mastrika wanne saizi. Sasa ukiwa unapewa kwamba umwanze nani umwache nani, mimi hilo swali nailiacha kwao, watakuja kunijibu wenyewe na mimi nimewapa swali.
Mwalimu pamoja na Godi unasikia eh?
Umesikia hiyo?
Okay, sawa.